Hello, hello watu wangu, karibu kwenye channel ya KE.com kama kawaida. Shukran kwa wenye wamekuwa wakifuatilia content naweka, either yangu ama ya mtu mwingine labda tumehoji, na tutazidi bado kurusha content different different, na I hope mtazidi kutupatia support hapa watu wa channel hii yenye tunaita KE.com. So kama venye nilikuwa nimeshasema before, series yetu ya kucompare mambo ya Western na mambo ya Central Kenya, ama kitu niligrow nikiona ina happen around me, especially venye niligrow ku mambo na Central Province in comparison na Western. So leo ninataka kuongelea historia pale nikigrow. Sasa kukawa kuko na historia, aya, kuna watu huwa wanakula watu. Eh? Yaani kula watu ile si ile kaa food yani. Yaani venye wewe unaendanga kwa butchery kununua nyama, kuna wengine labda probably huwa wanaenda wananunua nyama ya mtu, wanapika wanakula, ama kitu kaa hiyo, ama labda wanachinja wanakula. So hiyo ndo story nimeona nikuje niongelee, alafu ndo ni story nimekumbuka pia hiyo kitu nikigrow ilikuwa ina evolve around. Yaani nikigrow tu nasikia watu wanasemanga, wao wenyewe wanasema muhuhu around me. Eh? Ama marumours fulani unasikianga, watu fulani huwa wanakula watu. So pale nikigrow, tuseme nikiwa tuseme nursery ama tuseme from class 1, ndo kulikuanga na hiyo story ya labda unasikia watu wanaongelea hiyo mambo na kabila fulani huwa inakula watu, ama mtu ama mzazi anakata, ako zile anakataza mtoto wake, ama anaambia watoto wake wasiwahi oa kwa tribe fulani ya Kenya ama ya place fulani yoyote, asiwahi oa hiyo place juu labda watu wa huko wakienda huko atauliwa, ama yani atafanywa kitoweo, atafanywa nyama. One day atajikuta ako kwa sufuria amekuwa kitoweo, yani labda awe mchuzi pale ya watu wakikula ugali, labda yeye ndo atakuwa mboga, ama watu wakikula mchele yeye ndo atakuwa mboga. So kitu ilikuwa inaniconcern sana wakati hiyo nikigrow, hiyo tribe ilikuwa inamentioniwa ni tribe yenye mimi na come from, unaona? So venye ni huwa nasema mostly like Western and Central. Tukiongea mambo na Central part of Kenya, mostly huwa tuna mention Wakikuyu, unaona? Even though tuki broaden utapata kuna watu wengine labda tribe zingine kidogo, lakini labda wanaelewana, lakini si mingi. Uzuri wa Central utapata majority of it ni Wakikuyu, unlike tukisema tu Western. Western unaweza pata kabila mingi, so but the majority wenye wanajulikana utasikia watu wakisema labda ni kwa Waluhya. Like saa mimi ni Mluhya, unaona? Central ni Wakikuyu. Na tukikuja kwanza niseme mambo na Central, kuna Central ukikuja saa tuseme Mount Kenya, kuna hizi Embu, Meru, kuna Embu, Meru, Kirinyaga, hizo places na Nyeri. Kuna gani ingine? Kuna yenye nimesahau hapo. Lakini saa unaona mtu kama Meru, yeye si Mkikuyu, yeye ako under the Gema, like umbrella iko huku Central yote utasikia wakijiita Gema. Meaning pale kuna Mkikuyu, Mwembu na Mmeru. I guess so. Gema, Gikuyu, Embu, Meru. So utapata Mkikuyu wa Murang'a ama wa Nyeri, wao wanaelewana kabisa, labda tu matamshi kidogo kidogo tu utasikia mtu mwingine ana insist hapa, mwingine ana insist, tuseme kaa letter T. Lakini kuna ule Mkikuyu wako Embu, yeye anaweza itwa Mwembu, lakini Mkikuyu wa Murang'a atamuelewa like 90%, meaning ni kama wanaongea tu lugha moja. Ni kitu yani kuna pahali hata mtu wa Embu ata flip lugha yake tu kidogo, mtu wako Murang'a atamwambia hebu rudia hapo umesemaje, na labda bado ataelewa. So tukirudi kwetu Western tena, huko huwa kuna challenge kubwa. So venye tumesema Kikuyu, sasa tukisema Waluhya, Luhya huanga si tribe. Najua kuna watu huwa wanafikiria labda mtu ukisema mi ni Mluhya, hiyo ni tribe yangu. Hiyo si tribe. Luhya pia huwa ni like an umbrella. Na sasa kwa Waluhya, hii umbrella ya Waluhya, hata ndo maana huwa hawasikizani politically.
Unasikia watu wa Kakamega, watu wa Bungoma, sijui wa Bunyore, nini. So hiyo huwanga tu ni umbrella. Inaitwa Waluhya, yani from Luhyaland. Utapata pale kwa Waluhya huwa kuna sub-tribes 17. Sa kuna Wabukusu, kuna Wawanga, kuna Tachoni, sijui na wengine 17 sub-tribes. So mimi hukuja kwa tribes yenye ni ya Wabukusu, unaona? Ya Wabukusu ndo ya kina Weta pale, si ya kina Musalia Mudavadi. Mudavadi hao ni watu wa Kakamega, sijui yao sana, kaa ni Wawanga ama ni nani, siko sure. So wale wako side yao, na that's why umekuwa ukiona mtu kama Mudavadi na Weta, wao wakiwa pamoja pia hawaelewani, hawataki hata siasa zao, hawataki kushikana wao wenyewe pia sometimes. Unlike like this time round wako kwa Kenya Kwanza. So utapata watu wa Bungoma mostly hao ni Wabukusu, even if bado ukiwa kwa Bungoma County utapata kuna tribes zingine kama Wakale bado nini. That's why structure ya watu wa Western tukicompare na watu kama Central, tukisema tu Wakikuyu, Wakikuyu utapata constituency kama tatu nne ni lugha tu moja, ni Wakikuyu, si ati utatoka kwa hii constituency alafu uende ile ingine upate kuna tribe ingine inaongea. Lakini kwa tuseme tu Bungoma, ukiwa Bungoma unaweza kuwa tu uko place kwenu, hii ni tribe ya tuseme Wabukusu hapa, then some tuseme kilometers ngapi, tuseme kilomita 200 unapata another tribe, like unapata in fact si Waluhya sasa, hata ni Wakalenjin, kitu kama hiyo. That's why Western iko na mambo tu mingi, yani yenye mtu unafaa tu kuelezea mos mos. Tuende back to the story yenye nimesema hii mambo ya kula nyama ya mtu kama kitoweo. So mi nikigrow pale kidogo kidogo ndo nasikianga, tuseme unasikia watoto wa mkibonga juu unasikia watoto tu wanaongea wako zile za kuna watu huwa wanakula watu, kwanza wanaitangwa Wabugu. Sasa ndivyo saa walikuwa wana mention, unaona? Lakini sasa ni Bukusu, like Bukusu venye tu una mention. Unajua ukifanya in Kikuyu ina soundingi vibaya, unaona? Sasa si Bukusu. Kwa Wakikuyu inaitwa Bugudhu. Ina sound vibaya manze. So nikigrow hiyo jina ilikuwa saa inasemekananga hao watu huwa wanakula watu. Like saa either wanakuua wanakukula ama sijui ama wanakula watoto. Lakini hiyo issue ya watoto nitakuja tena niongelee kidogo pia ikiwa topic yake in comparison to hiyo mambo ya Central na mambo ya Western. So nikigrow pale nasikia watoto wanasemanga kuna watu huwa wanakula watu. Lakini hii story nasikia wakiongea ni story sasa wamesikia kwao nyumbani. Either mtu amesikia mabrother zake wakiongea ama mama yake, especially akina mama kawaida. Hizi ni stories zilikuwa zao sana. Even if wazee pale labda wako na the idea, the same same mentality, lakini hawaongei sana. Lakini sasa unajua wanawake mwishene pale nini, kwanza sijui nini nini nini. Hizo ndo story zao. So nikigrow class 1, class 2, class 3, like hiyo kitu ilikuwa sana. Hata in fact kuna case study hapo, kuna place inaitwa Mwago wenye watu wanatoka Gatanga, place inaitwa Gatura then Mwago. So kuna mama fulani hata tulikuwa tunasoma na daughter yake. Sasa huyo mama alikuwa since tukiwa tu class 1. Hiyo ilikuwanga ni kama example ile ya hata mama fulani alikuliwa na hawa Wabukusu, like alikuliwa kama food, si kukuliwa ingine naongelea hapa. Alikuliwa kama food, yani alishatengenezwa kitoweo, akawa mchuzi na watu wakakula chakula labda elsewhere. Lakini saa hii story ukaweza uliza mtu, okay, wapi specifically? Wao wanajua tu alienda place fulani na hakuwahi kuja. Hiyo iliwaconfirmia like huu mtu lazima tu alichinjwa akawa nyama, akawa food, akawa kitoweo. So huyu mama tulikuanga tu ni story ilikuanga tu kwa mtaa hapo Mwago. Sijui kama ilikuwa imefika place inaitwa Kiarutara, lakini watu wa Mwago, Kiganjo, Gatura, wengi wanaelewa, wako zile za kuna mama fulani pahali fulani yeye sijui ni 90s or early 2000. Juu mi nilijua hiyo story nikiwa mdogo sana kabla nijijue vizuri.
So ikawa hivyo, niko class 1, class 2, class 3, class 4, same same stories like Wabukusu hukula watu, hata kuna mama fulani pale Mwago ni example, class 6, class 7, class 8. So nikiwa tuseme around form 2, form 3, I think ni form 2 hapo hivyo. Ndio saa tukasikia huyo mama amerudi. Tuko zile za aje sasa. Si huyu mama tuliambiwa ati aliuliwa ama alishaenda hivyo hawezi patikana tena juu kama mtu definitely alishafanywa kitoweo, definitely hamwezi muona tena. So huyu madam alirudi na ukumbuke ni mama wa kuna dem tulikuwa tunasoma na yeye, huyo ni mama yao. So huyo madam alirudingi na akakaribishwa kwao, ikawa ni mbwembwe kiasi, ikawa ni kusherehekea pale. Watu wakafurahia na tukasema, so tuko zile za okay, na si hawa watu ndo husema like sisi ndo hukula watu. Najua sasa sisi ni Wabukusu kama kawaida. Na kitu funny ni ati unajua wakati sisi tulikuja tuseme Central huko, hiyo place like sisi ndo tulikuwa Wabukusu wa kwanza, like hakuna tribe ingine yetu. Though kuna tribe ingine inaongea lugha tunaelewana, watu wao walishawahi anza kukuja, especially from our neighboring country, unaona? So wao walikuwa kuwa na watu walikuwa wanatuconfuse labda sisi na wao. Lakini Wabukusu hakukuwa. Ni siku hizi kunao wengi by the way. Hata kwa kawadi yenye natoka, hata ward natoka sahii iko na Wabukusu tu wengi, unaona? Siku hizi wamejaa, lakini sisi tulikuwa kwanza. Hata kwa shule ni sisi tu tulikuwa watu from a different tribe. Wengine tu ni Wakikuyu, like 99.9% ni Wakikuyu apart from us. Na hizo enzi by the way tulikuwa tunasoma hadi Kikuyu shule, class 1, class 2. So pale nikipita nilikuwa naongoza kwa Kikuyu as a language. So wakati nilikuwa mimi na mwalimu anasahihisha juu hizo enzi sawa kulikuwa kuna chapanwa si ka siku hizi. So mi nilikuwa napita Kikuyu, labda niko number 1 in Kikuyu or number 2. Sa mwalimu anazushia wengine, ako zile ta ta, anapiga watoto wengine, anauliza how comes mtu si Mkikuyu ndio anaongoza Kikuyu na nyinyi ni Wakikuyu? Unaona? Kitu kama hiyo. So hiyo ikawa hivyo manze story kila wakati watu wanasema ati sisi huwa tunakula watu. So hiyo pia ilikuwa inanikwaza, niko zile za ai, mbona watu husema si hukula watu. Na mi mwenyewe sijai ambiwa na mama ama na baba. So niko zile za ilikuwa inanisumbua but sikuwahi uliza akina mama, but tungeongea once in a while like watu husema ati sisi hukula watu. Saa waliwahi ona nani ama wako na evidence gani? Unaona? So hiyo ikawa tu like ikawa tu ni ile gumzo ya mtaani, ni kitu huwezi avoid ama uanze kushinda ukiteach kila mtu umwambie hapana hatukulangi watu, ama uende kwa kila mtu kumwambia by the way mi ni hiyo tribe unasemanga huwa inakula watu, kwa hivyo usiseme huwa inakula watu. So huyo madam aliporudi few years later ni kaa alienda tu kwenye alikuwa, juu sidhani hata huwa ako ocha. So akawa ameishia hivyo. So kitu after, so I think watu walisha confirm like hiyo kitu hata kama iko ama iwe ni fallacy, si ati ni unless ni kitu personal. Kaa kuna mtu anakula watu ni kitu personal, even if yes huwa kuna story kama hiyo, na ni story imesikika hata kwa wazungu huko bado. So ni kama tu tuseme Mwafrika amefanya kitu huko kwa wazungu, then wazungu waseme hey, Waafrika wote wanakuanga hivi. So unaona kaa ni Mwafrika kwa hiyo side atasema hapana, si Waafrika wote the same. So nikiwa nasikia watu wanasema by then ati Wabukusu hukula watu, ni venye saa walikuwa wanatumia hiyo jina mbaya ati Buguthu. Semanga Bukusu venye inasomekana. However hata Kikuyu unajua Kikuyu ukiita in Kikuyu ni Gikuyu, Gikuyu. So Bukusu, Buguthu. So ikawa hivyo, lakini saa mi from that tribe nikisikia ikiwa in Kikuyu form nasikia ikisound vibaya, ama ni venye sasa ilikuwa imeharibiwa jina, saa nasikia haiko sawa. Lakini Bukusu tu ni a tribe like another one, like venye tu kuna Masai, kuna Mnandi, kuna oh by the way hata jina Luhya ni kama like Kalenjins. So kuna mtu pahali anafikiria Kalenjins ni tribe. Kalenjin si tribe. Kalenjin tu ni umbrella. So hakuna mtu Mkalenjin like Tribe ya Kalenjin. Ukienda kwa Kalenjin kuna Wanandi, kuna nani, kuna Tugen na wengine sasa wenye nishasahau. Yeah, so the same case na Western. Western hakuna ati Mluya. Mluya hakuna mtu huongea Kiluya. Ni we ni Mluya unaongea Kibukusu, we ni Mluya unaongea Kimaragoli, we ni Mluya unaongea Kiwanga. Na utapata hapa by the way kitu funny na Waluya, utapata kuna kitu mi Mluya mwingine hata ongee nini mi sishiki kitu. Unlike like Wakikuyu. Wakikuyu venye tu nimesema wao tu wako like 99% wanaelewana. Like Wakikuyu, Kikuyu ni Kikuyu tu. Mkikuyu wa Murang'a, wa Nyeri, hata apatane na Walimuru ni Mkikuyu tu. Sa unless sa tuende Embu. Na unaona Embu ni kaa ka tribe kengine but ni ka side tu ya Wakikuyu. Na percentage kubwa yao tu wataelewana bado. Si unaona? Kitu kama hiyo. So hiyo misconception ya ati si tunakula watu niko zile, sa inanishangaza. Alafu vitu zingine saa huwa zinanishangaza tena nikitembea tu hivi. Kuna example moja nimesema ya venye saa kulikuwa na huyo madam kwa kijiji ilikuwa inasemekana amekuliwa na Wabukusu, of which alipatikana baadaye, meaning hiyo ni false, ilikuwa ni false information na misconception. So alafu saa I think hizi vitu kwa tu ni ujinga pia ya watu. Mtu anachukua ujinga yake yote anaiweka pale, primitivity, of which I think sijui ni ilikuwa inakuwa spread na wazazi wetu hizo enzi, sijui mbona. Juu wao ndo huwa wana hizi story especially na tribalism na nini na mentality za kitambo sana. So kuna pahali nilikuwa naenda pia, niko naenda tu hivyo pahali naenda hustle zangu, nikapatana na Mluya mmoja na ako na Mkikuyu. Sa Mluya na alikuwa ni madam fulani, ni madam pia najua alikuwa anaelekea pahali, lakini sasa yeye ni ile tribe, sub tribe ya Uluyani, lakini ile lugha sielewi, I think sijui ni Mwanga ama nini. So ako na jamaa fulani Mkikuyu hapa kando, wanaenda wanatembea. Sa yeye anaenda akimpigia story za yes kwa kabila zetu. Sasa si unajua ule Mkikuyu saa ako zile ako intrigued somehow kutaka kujua hawa watu. Ako zile juu amepata chance, ako zile saa anaenda akimuuliza, lakini nasikianga Waluya hukula watu. Sasa nikasikiza huyo mama kidogo, unajua kitu alikuwa anamwambia? Alikuwa anamwambia, unajua kuna watu huwa wanakula watu. Special, lakini sasa si sisi. Sasa yeye alikuwa anajiondoa, si wao, si tribe yao. Ako zile za ni Wabukusu ndo hukula watu. Unaona? Yeye ni Mluya ni sawa. Badala sasa hata atengeneze juu amepata opportunity. Unajua ni opportunity huwa labda hata mimi singeweza kuambia kila mtu, lakini watu nilikuanga nao karibu, especially my classmate, walikuwa wananiona mimi ni msee cool, niko sawa. Hata mimi si hawakuwa wananidiscriminate ile direct ati mimi labda. Hiyo ni kitu nilikuwa nasikia generally, lakini watu nilikuwa karibu nao, I think mimi ndo nilikuanga hata na marafiki wengi. So huyu mama ako zile za anasema ati okay, Waluya huwa wanakula watu, lakini sasa ni wenye wanaitwa Wabukusu, ati wale hukula watoto, kitu kama hiyo. Saa niko zile za huyu madam amepata opportunity, badala sasa apatie huyu jamaa information nzuri, ndio huyu jamaa pia akienda kwake nyumbani apatiane tena information nzuri. So yeye alizidi kuharibu, yeye ni Mluya, anadhani akidanganyana ama akipatiana information mbaya kwa tribe ingine yenye tu ni yake, kwake atakuwa ametengeneza. Sasa yeye nikamsikiza kidogo, nikasikia akisema venye labda si tunakula watu ama nini. So that means saa huyo mzae akienda kwake home, akipata watoto wake pale, kitu anaweza waambia ni pia, by the way mimi nilikuwa na Mluya na akaconfirm huwa wanakula watu. Sasa unaona hiyo misconception bado itazidi kuspread. Kabla sasa hiyo au wa grow labda wakuje wajue ni watu kama wale wengine. Sasa ule madam yeye alikuwa anasema oh Wabukusu, na huyu mzae mwenye anaambiwa Wabukusu, yeye hajui Wabukusu ni nini, hajui Wawanga ni nini, yeye anajua Mluya ni Mluya. Hata ushinde ukimwambia nini ama nini. So ule madam niko zile za, yani you had a very nice opportunity to make someone know what they didn't know. Unaona? Sasa lakini sikushughulika, niko zile za Kuna watu wengine manze, kuna ujinga ingine huwezi tengeneza, unaiacha tu islide venye iko. Juu watu hujua mambo ingine with time. Like generation tuko watu hawako so primitive like kitambo tukigrow. Juu bado ungepata kimsee kikubwa bado na kiko na hiyo mentality. However, mi sijasema ati labda hakuna cases ka hizo. Juu zimehappen, hata huko majuu zimehappen. Hata tumeona ni vitu happen, lakini haimaanishi juu imehappen kwa mtu fulani like generally ni kitu official ama ati ndivyo tuko. Hata huko kwa wazungu kuna venye huwa wameportray wa Afrika. It doesn't mean ati hivyo wao husema sisi tuko ndivyo like tuko, hata wao husema tuko primitive, and it doesn't mean every African is a primitive man or woman. The same case, mtu akikuja aseme ati Waluhya hukula watu ama hutumia watu kama kitoweo. Hiyo tu ni ile mind ya huko nyuma ya mtu ako wa Stone Age labda. So me sometimes, okay, nikipata mtu once in a while nikiwa shule mwenye haelewi, nilikuwa nawaelezea tu. Like, nilikuwa na struggle kuambia mtu kwanza, niko zile za hapana, unasema aje, unaona? Ama mtu angeniita tribe C yangu, naambia hapana, listen. Si wewe ni Mkikuyu, sawa. Mimi ni Mluhya, sawa. Sisi wote ni Bantus, kitu kaa hiyo. Kwanza nimwambie, kwanza tuko kwa group moja, kabla tuendelee ama nini. Sisi ni group moja, sisi ni Bantus. Then after kuambia mtu sisi we are Bantus, then ndo ningejaribu kuelezea mtu nimwambie by the way, si ni we ushaiona mimi niko na kitu unusual labda. Then mtu angeelewa. Kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mambo ya watu kusema bado kuna watu wanakula watu, hiyo definitely Kenya nani atakukubalia ukule mtu ati we mtu ni food? Eh? Sahii kuna vitu mingi huwezi fanya hata, lakini venye juu niko na story nyingi tu nafaa kufanya comparison Central na Western, kawaida nitafanya hivyo, lakini leo nimetaka tu kuguzia hiyo mambo na hiyo watu kusema ati watu wanakula watu. Kuna kitu kama hiyo, labda kukula ingine, hiyo tunaweza ongelea siku ingine. Kitu ingine nitakuja kufanya comparison ama kuongelea ni mambo na female genital mutilation. Hii mambo ya kusema ati wanawake kutahiri. Tutaongea Central versus hiyo inaweza kuwa interesting. Alafu kuna hii mambo ya tuseme firstborn kuuliwa Central ama tuseme tu sijui hiyo firstborn kukuliwa, hiyo nitafanya research sikujui hiyo, hata Central hiyo haijai kuwa ati ama si kitu ishaiongelewa sana, lakini firstborn kuuliwa kitu na Central versus Western ni something to do with twins. So nitaongelea mambo na Western huwa wanaua twins wakiuzaa twins ama huwa ikoje, na Central ukiwa na twins inachukuliwaje, unaona? Juu bado kuna hiyo mambo ya firstborn especially twins, ama niseme tu twins wanauliwa, kitu kama hiyo, lakini nitataka kuja kuclarify on that. So on my next video make sure uko locked, nitakuja kuongelea either of them, mambo ya circumcision ya madem ama kina mama ama wasichana, na hii mambo ya kuna watoto wanauliwa kwa family, hiyo pia nitakuja tuongelee. Lakini juu leo imekuwa tu hii mambo na mambo watu walikuwa wanasema tunakula watu, hakuna kitu kama hiyo. Ama kama unajua mmoja tuambie na tufuatilie. Sijaipata. Okay, na kitu ingine funny by the way. So na hii mambo utapata, hata niliona mtu mwingine tu amepost hapo FB ako zile za akigrow pia alisikia watu fulani walikuwa wanakula. Okay, yeye alisema ako ye ati wa Kisii. Niko zile za okay, we juu we ni tribe hii. Okay, siwezi mblame juu ni venye aligrow, hata yeye aligrow hivyo. Kwa zile za who else grew up knowing that Kisii eat people? Like niko zile real? Eh? Sasa unaona, sasa yeye juu simply juu yeye, na unajua hawa watu husema hizi vitu zote ni juu wewe uko tu kwa tribe yenu. Unajua mkiwa tribe moja mnasemanga anything yenye inawa favor against others. So we ni kaa ile food tunasemanga ya mama yako. Kama unakula food tu kwenu utasikia ndio tamu until you eat from a different home or that is cooked from someone else. The same, sa yeye ni from a tribe ingine, yeye from a tribe bado yenye iko like what, yani nimesema hadi niko zile za wewe usinihusishe na hii.
Of which mi nasema hakunanga tribe mbaya, si wote tunafanana juu ni mtu ako na characters zake, haina ati ni tribe ama nini. Weka tribe, usiwahi generalize na tribe. Kuna watu wazuri kwa kila ile tribe unaona ni mbaya sana, iko na watu wazuri zaidi hata kuliko wewe mwenyewe ama kuliko watu fulani huwa uko nao close, unaona? So hata yeye niko zile za amepost ati oh, who grew up no, knowing like Kisii people, niko zile za hata mi wa Kisii hata sijaisikia, but kwao I think apparently wao wakigrow wao walikuwa wanasema wa Kisii. Na pia same same thing, unaona hawa Wabukusu wenzangu pia hata hao ni wajinga tu, wengine wako okay, si wao wajinga wenye walikuwa wanasema huko pia, huko ukiwa huko pia huko wanasema watu fulani wanakula watu, unaona? Like hii kitu iko hivyo, ni the more nyi mnajiona mko fiti, then mnaona watu wenye mnaona wako down kidogo ndo wanakula watu. Pia Wabukusu wao wanajua kuna watu hukula watu, eh? So that means ni kila tribe inajua kuna tribe inakula watu. Kila tribe inajua kuna tribe inakula watu. Na hiyo yenye unasema inakula watu inasema nyi labda hizo misconception tuache mazee. Hiyo tu ndo nilikuwa nataka kuongelea leo, hii mambo ya kula watu. Watu si vampire mazee. Wenye hukula watu ni vampire. Na hao hata kuna wenye wameshikwa. Na hao ni watu personal. Kwa hivyo ni vitu personal tu. Mtu akiamua kula mtu mwingine shida yake. Unless mlo ingine ama mkulano ingine. So to link up kwa another video, tuongelee mambo mob alafu tujue itakuwaje. Na kitu bado we uliwahi fikiria ukiwa mdogo against another tribe, unaweza niandikia nifanye clarification. Sasa hii lazima tu tuchanuane. Unajua video kaa hii inaweza angaliwa na watu different kuliko sana niende nikiexplainia mtu moja moja kitu kama hiyo. Shukran sana, another time.